Nikusalimie lakini pia nikukaribishe kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Leo Mungu ametupa neema, nataka tujifunze ndoto unaona miiba mbele yako au upo kwenye miiba ina maana gani? Ukisoma Ayubu 33:14 mpaka 16, maandiko yameweka kabisa wazi, yamesema Mungu anazungumza na sisi kupitia ndoto na maono, na Roho Mtakatifu ndiye anayetufunulia hayo yote yanayoendelea kwenye maisha ya mwanadamu. Sasa unapoona ndoto ya miiba ina maana gani? Ukisoma pia kwenye kitabu cha Mathayo tunaona Yesu mwenyewe anawaambia wanafunzi wake kwamba hakika hawezi ukachuma tini au zabibu kwenye miiba. Ina maana hapo inaonyesha miiba si kitu ambacho kinaweza kuleta matunda mazuri. Lakini pia tunaona kwenye maandiko hayo hayo anasema na mbegu zilizodondoka kwenye miiba, ina maana miiba ilizisonga, hazikuweza kuzaa matunda, zilinyongonyea. Na akasema ni watu ambao wanajishughulisha na mambo mengi, alafu mwisho wa mwisho hawaivishi kitu chochote na tamaa. Sasa ukiona miiba iko mbele yako au uko kwenye miiba, ina maana unapitia kwenye maisha yasiyompendeza Mungu, kwenye maisha yenye vikwazo, yenye vizuizi, yenye kutoivisha chochote. Ina maana hautoweza kusonga mbele, hautoweza kumpendeza Mungu. Huenda unaishi katikati ya watu ambao wanataka kukuangamiza, au wewe mwenyewe unatenda matendo ambayo yatakuangamiza, au ambayo yanazuia kusudi la Mungu lisitimie, au neno la Mungu lisitimie, au unaishi kwenye machukizo na vitu ambavyo hauwezi ukampendeza Mungu. Maana maandiko anasema na nitaacha shamba lao litaota miiba na mibigili. Ina maana kwamba eneo lake la Babeli litageuka ni kama sehemu ya nyika yenye miiba, yani sehemu isiyozaa. Kwa hiyo pia ukiona kwenye maono au kwenye ndoto miiba, ina maana hauzai matunda, ina maana upo kwenye kipindi au kwenye maisha ambayo hautokuwa na matunda, hautoivisha chochote. Kwa hiyo ni wewe kujirekebisha, kuangalia wapi umejikwaa kiroho na wapi umejikwaa kimwili, ili uweze kukaa vizuri na kuweza kuanza kuzaa matunda na kumpendeza Mungu. Nawapenda. God bless you. Be a shining star in Jesus name. Shalom.